Kweli tukio limetokea katika kijiji cha Tumbi, kitongoji cha Kipela Magharibi. Kijana Joseph Madaha ameaga dunia mara baada ya kuvamiwa na kufanyiwa kitendo kibaya cha walimpiga na hatimaye ameaga dunia. Yasemekana kwamba kupitia maelezo ya yule ambaye alipokuwa akifanyiwa kitendo, alieleza kwamba walikuwa wanamhoji kwamba acha kutembea na wake za watu. Kwa hiyo hilo ndio limepelekea hawa watu kuja na kumvamia na kumuumiza, kukata sikio na hatimaye mwili wake tumeupata ukiwa umefariki. Huyu bwana alikuja kufanya kazi za mashambani kama mnavyoona mashamba haya. Sasa jana katika majira ya saa 1:30 akakutwa na watu wanne, kufika wakawavamia. Lakini huyu marehemu hakuwa peke yake, alikuwa na shemeji yake. Sasa ndo akamhoji yule shemeji yake, wewe unaitwa nani? Unakaa wapi? Lolanguru. Sasa basi wewe hatuna shida na tuna shida na huyu. Kwa hiyo pale pale wakamwita pembeni, wakaanza kumpiga. Huyu shemeji yake akauliza, kwa nini mnampiga? Akasema wewe hayakuhusu, na wewe kama wewe hayakuhusu kabisa, sisi tuna shida na huyu. Kwa akaanza kumpiga, kumpiga. Kipigo kilivyozidi, huyu shemeji yake tena akauliza, kwa nini unampiga? Akasema unataka ujue huyu anatembea na mke wa mtu, tumemuonya mara nyingi asikii. Kwa ushahidi simu hii hapa. Wakaanza kumhoji yule marehemu kwamba wewe hii simu vipi? Akasema hii simu ya kwangu. Ulimpa huyu mwanamke? Ndio. Kwa hiyo ili tukio kwa namna moja ama nyingine ni wivu wa kimapenzi. Lakini mara baada ya kumfanyia hicho kitendo, wale jamaa wakatoweka, huyu marehemu akajivuta kutoka kwenye nyumba yake hii hapa mnaiona, kuelekea upande wa magharibi. Kwa hiyo kule ndiko alikofia. Na mara baada hapo tulitoa taarifa kwa viongozi mbalimbali, kwanza jeshi la polisi, lakini mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata yetu. Mara baada ya kuona kwamba wamempiga na akaanza kujivuta, yule shemeji yake akakimbia naye kwenda kutoa taarifa kwa majirani. Baadhi ya majirani walifika wakakuta hiyo hali katika nyumba yake. Baadaye usiku ule walivyotafuta wakamkosa. Sasa na mimi walivyokuwa wamekinipigia simu na nilikuwa nimeshatoa taarifa kwa jeshi la polisi, asubuhi nilikuwa nimefika hapa saa 1 kamili. Tukaungana na majirani katika kutafuta tafuta, ndio tukakuta mwili uko pale umelala. Jukumu la ulinzi na usalama ni la wote, si la mwenyekiti wa kijiji, kwa hiyo wala si la jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutajipanga upya kutoa elimu kwa wananchi wasijichukulie sheria mikononi, lakini pia wajue kwamba jukumu hili la kulinda ni la wote. Kwa hiyo si la mwenyekiti wa kijiji, ni la wote. Kwa hiyo sote sisi kama wadau wa ulinzi na usalama tutashikamana kuhakikisha kwamba tunapunguza hivi vitendo visitokee katika eneo letu.
Hapo mimi.